Mimi naitwa Philip Mwangi na kwa hii shimo ya mimi ni dereva wa MNK. Kwa hii sako nimekaa miaka kadhaa na tumekuwa tukibebea kwa hii shimo. Lakini kwa muda wa miaka kama kwa wiki mbili zimeisha. Kuna sako ingine ilikuja ikaingia hapa, ikaletwa na watu wanajiita Kamagera, mara zingine goons. Wakakuja wakasema gari moja iki, sisi gari yetu inabeba moja na wao moja. Alafu wanalazimisha hiyo gari lazima ibebe chagufu. Sasa tu sisi tukanyamaza tu tukaangalia tuone kutakuwaje, tuone kama kutakuwa na solution, lakini leo tukaamua tusimamishe kazi ndio tujue kutaendaje. Sasa tumekuja kujua kuna watu wako kwa hiyo maneno wanajiita Kamagera, wanasema sijui shimo ni yao, wamepewa power na county government. Sasa ndio tulikuwa tunataka kujua kwani sisi ni wa nani? Kama sisi wa county government, sisi wa serikali, sisi ni wa nani? Juu sasa imekuwa mpaka tukibeba kwa barabara, kuna watu wao wanaitwa Kamagera. Mtu akibeba mtu mmoja anaitishwa pesa ya hiyo mtu umebeba. Unashindwa gari itaenda na nini na wewe mwenyewe utaenda na nini? Kutoka mafuta iongezwe, tumekuwa na changamoto kubwa sana kama madereva na makanga. Juu pesa haitoshi. Sasa tunajaribu ile kidogo inapatikana tuone kama tutasaidia mpaka sisi na familia zetu, lakini kumekuwa na hiyo shida ya goons. Hiyo goons wanapiga watu na makanga, sisi hata madereva, lakini kuwauliza ndio tunashindwa ni akina nani. So tunataka kujua sisi tumesimamia wapi. Juu sasa hatuwezi kuwa goons. Hatuwezi kuwa goons sisi wote na hatutaki kukua goons. Sisi tunataka tufanye kazi venye inafaa na tulindwe na serikali yenye tuko nayo kwa saa hii. Pesa tunaokota kwa gari, lakini pesa mingi inapeanwa. Ingine inaenda na polisi, ingine na Kamagera. Kwa hivyo at the end of the day unakuta wewe umeenda na pesa kidogo sana. Unaenda na 200 ama 100 kwa nyumba. Kwa siku unaweza peana tuseme 1,000 na 1,500 hapo katikati. Wewe unabaki bila kitu. Ukitoa pesa ya gari na ya mafuta, wewe unakuwa hauna. Hata wenye gari tunawahurumia juu itafika mahali washindwe na kumaintain hizo gari.
Kwa majina naitwa Francis.
Ndio chairman wa Makadere.
Kwa majina naitwa Francis na majina yangu ya mtaa naitwa Guruneti. Hii maneno ya Kamagera imeanza pale kutoka Maji Mazuri, na ni vijana ambao wamebeba mpaka visu. Usipompea pesa atakudunga. So sasa sisi tumesema hivi, punda kama imechoka imechoka. Na hao Kamagera, sababu serikali inajua, ituondolea watu kwa barabara, iwache sisi tuko na mabarua za barabara, tufanye kazi kwa barabara. Ndio tuguze maneno ya Sakaja, tunaiguzia sababu ya hapa Roysambu. Hapa Roysambu tuko ndani ya Kirisiti. Ndani ya Kirisiti, our opposite side ni Kasarani. Kutoka Kasarani tuko na Maji Mazuri na Mwiki. Na sisi venye tunasema Sakaja awache kuchocha vijana. Hata kama ni kura na hitaji za vijana, hata sisi tuko na kura. Kwa hivyo kazi ya barabara awachane nayo. Kuna yule amesimamia Ministry of Transport katika serikali yake, huyo ndio anafaa akuje tuongee na yeye. Lakini barua kupeanwa na Sakaja ndio tunashindwa ni nini. Tukijaribu kupeana hii complaint, sisi huwa hatusikizwi. And that's why leo tumesimama. Our question siku ya leo ilikuwa ni this welfare ni kina nani? Walipewa barua na nani? Wametukuta hapa, tuko hapa zaidi ya miaka 20. Na saa hii ndio wameingia juzi, wameanza kuja kutuvuruga. Hawa wananchi wamechoka. Wafanyikazi imefika mahali hawana pesa, hawana riziki. Na sisi tukaona badala ya tutetewe na sako, tukasema sisi kama wafanyikazi tutasimamisha kazi siku ya leo, gari zetu tutaziweka kando, tutafute uhaki wa mfanyikazi.
Punda imechoka. Punda imechoka. Na kazi ngumu tumeachia tingatinga. Kazi ngumu tumeachia tingatinga.
Na ndiposa sisi wenyewe tunauliza mtu anaitwa Sakaja. Sakaja ajue ni yeye gavana wetu, na akiwa gavana wetu si wa gavana wa Expresso, si gavana wa Nakaski, si gavana wa Mwirokaki, ni gavana wa sisi wote. Kwa hivyo kama ndiye anapeana barua ambazo ni irigo, ajue sisi ni sisi atakuja kukuta. Kwa hii uwanja tuko miaka 20 na hapa hatutoki, na tumeapa.
Na zaidi ya 20 hatutoki,
Na hiyo pesa ingine ambayo wanapeleka pale kwa polisi, sisi wenyewe tumeambia sako ikae side, sisi wafanyikazi tujitetee.
hiyo itafanya kazi. Tupiganie.
Kuna vijana wawili Ambao hata majina yao siyajui vizuri, sababu naona ni kama mpaka MCA wa Mwiki, MCA wa City wameingiana pamoja, and that's why wamepata nguvu kutoka kwa Sakaja. Na kuna kijana mwingine ambaye yeye inasemekana amesimamia pombe hapa Mwiki na anataka kiti ya MCA Mwiki Ward. Sasa mimi nimesema nigonge leo nyoka itoke kwa shimo. Sababu hatuwezi kuwa kazi yetu ni kuamuka na kuenda nyumbani bila riziki. Hawa goons imefika mahali, tuongelee maneno ya goons. Imefika mahali kama siku ya leo sisi tulikuja tukafunga shimo yote, tungeletewa vijana. Kunasemekana kuna mtu ako na vijana 400. And I want to say this, sisi ni wengi kuliko 400.
Basi.
Na akijaribu tena kutuletea hao vijana kukuja kupiga mfanyikazi,
Nawaua.
sasa hapo ni sisi tutachukua sheria mikononi. Hatukatai wale vijana ama hizi sako zingine zibebe watu, sababu sisi wote ni madugu na madada, lakini sisi our agenda is one. Ukikuja ile gari umekuta ufuate hiyo, lakini kukuja kusema ati utadunga ile gari umekuta hapo, hiyo sio haki. Kitu ya pili, our chairman of MNK Sacco mahali alipo ajue ya kwamba sisi wafanyikazi hatujawahi enda mkutano hata siku moja tangu uongozi wake. So leo tukitoka hapa na ni sisi tutaenda tumuite akuje mkutano, tuongee na yeye, atusikilize mashida zetu.
Tunataka mkutano.
Kitu ya tatu nitakayomalizia nayo, hawa askari tuko na wao, hawa traffic ni rafiki zetu, wakubali ile sisi huwa tunatoa, sababu hii inajulikana.
Basi.
Lakini huwezi kukuja gari umechukua pesa alafu hiyo gari umeenda umeishika, na kushika ile gari ni kuidhurumu.
Aje. Hiyo ni dhuluma.
Tuko na vitu za kazi, gari zimequalify, ziko na barua zote.
Dhuluma, dhuluma. Tunakataa dhuluma.
So naweza omba tu hata hao polisi wetu tukae na wao kama ndugu na madada.
Majina ni single boy. Unaona? Mimi nikapewa watu wawili. Eh? Ni demu alikuwa ananiwekea. Sasa jamaa mwingine pale akaona kama mimi na simu nini kupatia demu nini pesa. Akakuja akanifanya nini kama vile sasa watu wawili, eh? Talipa nini? Ati nini? Kuingiwa gumi. Ndio hiyo meno. Shida hii. Nimeng'olewa. Na hiyo goons tunasema hawa watu wa nini wa barabara tuondolewe. Na hii simo ndio wanakuja kuichukua cha nguvu. Na hii simo ni yetu na ndio wanakuja kuichukua cha nguvu. Sasa sisi tunataka serikali ingilie, na sisi tuwekelewe security kwa nini kwa barabara, kwa sababu lazima tufanyie nini watu kazi. Sasa unajua ni nini? Huyo mtu jamaa alienda nikiripoti nani? Lazima uonekane. Na sasa hapa hakuna mtu anaweza kufanya nini ushahidi. Hakuna mtu anaweza.
Dereva wako ni mzae, dereva wako ni mzae.
Ni mzae.
Abia kamera, abia kamera. Dereva wako ni mzae.
Dereva wangu ni mzae, na hata kujua hiyo kimaneno kama hiyo. Alisikia nikipiga duru. Hiyo jamaa mwingine alienda. Alipotea, anaitwa Mokoro. Alienda.
Kwa majina naitwa Teddy Ateru, mfanyakazi wa MNK Sacco hapa Kasarani. Tunaoperate kutoka Mwiki, Kasarani, Kayole, kila mahali. Kwa miaka mingi hapo nyuma tumekuwa tukifanya kazi kwa amani, tukiwa na furaha kwa sababu ya kazi ambayo tunafanya. Kwa sababu ambapo tunaamka asubuhi, huwa tuko na matumaini kwamba tukiamka tutapata kitu ya kukula, kila mtu asaidike, kwa sababu kila mtu hapa anategemea hiyo kazi.
Kweli.
So tulipoamka siku moja tukakuja kufika kwa stage, tukapata kwamba watu wamejaa kwa stage, wametufukuza pale ambapo tunabebea. Tukakuwa na masikitiko ndani ya moyo, tukashinda tutaanzia wapi. Tukajaribu kwenda kuongelesha watu ambao wanaweza tusaidia, wakakataa. So sisi tumejaribu kila njia, tumekuwa tukihangaika kwa hii muda, hata kitu ya kukula kwa nyumba ukienda hauwezi enda na kitu. Ukifika kwa nyumba hakuna kitu unaweza patia watoto. Imekuwa ni mashida, nyumba imefungwa, sasa ni karibu tarehe 4. Wakati ambapo imefika huu wakati hakuna kazi inafanyika. Juu sisi tumefukuzwa. Hapo mahali ambapo tunafukuzwa, hatujua, tunafika tu hapo tunataka kupigwa, tunaambia msibebe hapa, nyinyi endeni.
Tunataka justice.
Tumeenda kwa polisi, hakuna kitu wanatusaidia.
Basi.
Wanatuambia tu ati oh, sijui tutasuluhisha, tutafanya, tutasuluhisha, tutafanya hiyo kitu.
Polisi watatusaidia.
So hiyo kitu imetuumiza moyo sana. Tumetembea kila mahali, si ati tumeanza saa hii. Ni hao watu hatujasaidika.
Hatujasaidika.
Ukifika pale unasikia ati vijana wametoka Kasarani, sijui wa mkubwa fulani, sijui msibebe hapa, sijui inakuwa aje, sijui inakuwa aje. Paka inafika ile jambo tunaona kwamba hii mambo yani inatulemea kwa moyo. Kila mahali vijana wamejaa. Ukijaribu kubeba wanakupiga. Ukibeba hata mtu mmoja unampea 50 na umebebea mtu 50. So unashindwa utafanya aje? Inabidi ikifika jioni mwenye gari anataka pesa kwa sababu umeajiriwa. Na hakuna pesa yenye mtu ako nayo. Kila mtu hapa ameajiriwa. Hii gari si zetu. Haya, ukikuja pale mafuta imepanda. Huyu kijana anataka pesa, mwenye gari anataka pesa. So sisi kama wafanyakazi tukaona tukipaza sauti yetu, tulie, tuseme serikali iko wapi, tusikize, kwa sababu sisi tumechoka.
Kwa majina naitwa Cecilia Atieno Bwanda. Ile shida tunapitia zaidi hiyo Kamagera sana sana watolewe, na tumechoka na kupigwa kutoka Kasarani chini, maji mazuri sana sana. Kama mimi mama, mimi ni mama ya watu, unapata mtoto mwenye nimezaa ananiita na majina ambayo yenye sifai kuongea. Juu sijampatia 20 na nimebeba mtu mmoja, ananiita jina yote, mpaka nikimwambia mimi ni kama mama yake, ananiambia mama yake yuko kaburini. Heshima idumu. Akinibebea watu wanne ni sawa, akinibebea mtu mmoja simlipi. Sako yetu sana sana itushikilie, iwaje kutuacha hivyo. Gava ingilie katikati. Wakati napatia askari 100 nikienda Njiru napatiana hunters hapa kwa nini dio, unashikwa hapo unapeana 100. Ukifika reli unapeana. Ukifika kwa geti ya police station ya Mwiki unapeana. Ukiwa Njiru unapeana. Hiyo ni pesa ngapi? Mimi mwana mnyonge.
Mimi kwa majina yangu naitwa Nicholas Mwakimanzi, mimi ni dereva hapa. Hii shimo yetu tumepigania siku mingi, tumekuwa tumebeba hapa miaka mingi sana, karibu miaka 10. Lakini sasa hapa nyuma hii wiki kama 3 zimepita, sako ingine ilikuja ingilia hapo, wakamahira wakakuja wakaleta sako zingine hapo. Sasa hata hatufanyangi kazi. Tukikuja gari zinakuja kubebea hapo mbele yetu, tunarudisha huko nyuma, gari zinaenda zinangoa Mwiki zinajipata hapo. Sasa hatufanyi kazi kabisa, juu ya magoons wanakuja kuleta magari sawa hapa. Sasa tunaomba serikali tusaidie. Halafu Kamagera kutoka Mwiki, kutoka pale Maji Mazuri, Garaji, kila stage yote kuna Kamagera. Wakibeba wanataka pesa. Ukikataa kutoa pesa wanakupiga. Hata kuna mmoja alindunga kwa bisu pale Shell, akifukuza nini hapo Kamagera, akapigwa bisu na Kamagera. Na hakuna tujaiona action na alikufa. Sasa tunaomba serikali tusaidie. Juu Sakaja na MCA wakako hatusaidii, hatujaiona wakikuja kutusaidia. Hadi kama wako hiyo mishi.
Kwa majina ni Jackson Delito Maraga. Hii shimo imekuwa ya MNK. Na hii shida yote tuko nayo tumeletewa na watu walikuwa kwa ofisi, na hao watu ndio walifuta kazi. Hao watu ndio walituletea hizo magari zingine zimekuja. Na inatuuma kwa sababu wakati hiyo gari imekuja ikabeba pale mbele yangu, inaenda Mwiki, inafika Mwiki, inarudi tena, inakuja inabeba tena mbele yangu, na bado sijabeba. Inabeba kama squad 4. Huyo mtu ikifika jioni akona pesa, mimi sina. Hii gari nimepewa na mwenyewe. Hata kama mwenye niko nayo mimi ni yangu. Mwenye ako kwa hii shimo amebeba hapo juu mafuta yake ni ya squad na hakuna watu kwa barabara. So lazima abebe hapa kwa shimo ndio apate pesa ya mafuta, na yenye itabaki ndio yake na mwenyewe wagawane. Hata wenye magari huku wameleta shida, wanauliza pesa yako ni imeenda wapi? Tunawaambia shida iko Roysambu. Tumetuma ofisi, ofisi imeshindwa. Juu inashindwa kwa nini? Hapo kuna MCA na kuna mwingine ako juu ya MCA, na MCA wa Mwiki na yule ako senator, ako governor huku Nairobi. Wanahangaisha madereva wetu, wanatuhangaisha sisi wenyewe na wahangaisha hata wenye magari. Juu kwa sababu mwenye investor amekuja hapa, anaambiwa nitakupiga na investor na huyo Kamagera. Huyo mtu anamaanisha nini? Kumaanisha mwenye gari hana faida kwa hii sako.